Kamati ya usalama ya wilaya, lengo letu ilikuwa ni kuona utekelezwaji wa matengenezo ya barabara ambazo ziko chini ya TARURA kwa wilaya yetu ya Songwe, hasa katika kipindi hiki ambacho mvua zimeanza kunyesha, ili wananchi wetu waweze kupita bila usumbufu wowote. Lakini katika maeneo yote kwa namna ambavyo tumepita, kwa asilimia kubwa sana tumeona meneja wa TARURA wa wilaya Engineer Yusuf ametimiza wajibu wake vizuri, kwa maana ya kuhakikisha matengenezo ya barabara yanaenda vizuri, na niseme wazi kwamba ni mmoja wa vijana ambao binafsi kama mkuu wa wilaya anajivunia kwa namna ambavyo yuko committed kwenye kutekeleza majukumu yake na kuwasimamia wakandarasi ambao wamekuwa wakipata tenda za kutengeneza barabara kwenye wilaya yetu. Lakini yapo maeneo machache kama barabara ya Kanga FM Kenya ambayo tumeona shughuli zimesimama kwa muda kutokana na mvua ambazo zinaendelea, na kimsingi tumekubaliana baada ya siku mbili tatu mvua kama itasimama, basi mkandarasi ambaye amepewa jukumu hilo ataendelea na matengenezo ya barabara hizo kilomita 7 kuanzia kijiji cha Kanga kwenda kijiji cha Tete. Ikumbukwe kwamba mkandarasi ambaye alikuwepo kabla tulimuondoa baada ya kutokujiridhisha kutokana na mwenendo wake wa matengenezo ya barabara hiyo ya Kanga FM Kenya, lakini Galula kuja Chang'ombe mpaka Mbuyuni na hivyo kuleta watu wengine. Sisi tulikubaliana kama wilaya kwamba hatutakuwa na simile na mkandarasi au mtu yoyote aliyopewa jukumu la kufanya iwe ni ujenzi wa barabara au iwe ni masuala ya umeme au iwe ni ujenzi wa miradi ya maji. Tulisema kwamba kama kulikuwa na michezo huko nyuma basi iwe imeishia huko, lakini awamu hii hatutaruhusu michezo aina yote ifanyike. Kwa hiyo huyu wa barabara hizi nilizozitaja Kanga FM Kenya na Galula Chang'ombe tulimuondoa na tukamleta mtu mwingine ambaye mpaka sasa nimejiridhisha kwamba maendeleo yake ni mazuri, anaendelea vizuri na nina imani kubwa sana kwa trend ambayo inaendelea. Lakini kwa upande wa barabara ambayo inaanzia Chang'ombe kwenda kata ya Totoe, tumeona baadhi ya maeneo kwamba mvua imeanza kuleta athari. Kwa hilo sisi tunalichukua kama somo, na kama ambavyo tumekubaliana na meneja kwamba zipo hatua ambazo tutachukua. Mimi kama mkuu wa wilaya nitawasiliana na meneja wa TANROADS mkoa. Kuna makasha ambayo yapo matatu kwenye hii barabara ya Kanga kwenda Mkwajuni. Tutayachukua hayo kwenda kuyapeleka kwenye ile barabara ya Totoe ili yaweze kusaidia, kwa sababu wakati barabara inatengenezwa hatukujua hasa ni wapi ambapo maji yatakuwa yanapita, kwa sababu eneo lile ni tambarare. Kwa hiyo popote maji yanaweza yakapita kutegemeana na wapi yanaanzia. Kwa hiyo hilo tumeliona, lakini tumekubaliana kufanya jitihada za muda mfupi kuhakikisha barabara ile haikatiki kama wilaya, ili wananchi wetu wa kata za Mpona na Mkukwe, Totoe, Magamba, Chang'ombe na Mbuyuni waendelee kupata huduma ya barabara ile kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu moja ya wajibu wetu sisi kama viongozi wawakilishi wa rais hapa ndani ya wilaya ya Songwe ni kuhakikisha tunatafuta majibu juu ya maswali ambayo wananchi wetu wanakuwa nayo. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo, na sasa ziara yetu itaenda maeneo mengine kukagua matengenezo ya barabara hususan Gua, Kapalala Gua na maeneo mengine.
Wilaya tumekuwa na mtandao wa kilomita 652.01 ambayo ni mtandao wa barabara. Sasa kipindi hichi ambacho ni cha mvua kumekuwa na changamoto ya baadhi ya barabara. Kwa hivyo tumekuwa na ziara na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini tunashukuru mpaka sasa pamoja na mvua zinazoendelea kunyesha, maeneo ambayo yote ni korofi tumeendelea kufanya intervention za uhakika na wakandarasi wako eneo la kazi kama ambavyo mnaona mitambo hapo nyuma, wakandarasi wanaendelea na kazi, na hapa tulipo ni eneo la borrow pit ambapo tunatoa kifusi kwa maana ya material ambayo tunakuwa tukiweka barabarani. Kwa lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza hasa maeneo yale korofi hasa kipindi hichi cha mvua na kuhakikisha kwamba barabara zinapitika na wananchi wanapata huduma kwa wakati. Mvua za mwanzo zinaponyesha zinakuja na uchafu mwingi sana ambao kimsingi huwa unaleta athari kubwa kwenye madaraja yetu. Kwa hiyo tunafanya ukaguzi mara kwa mara kwa maana ya survey ili kuona ni eneo gani ni changamoto na kama kuna uchafu tuone namna gani ya kuintervene na kufanya rectification maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba madaraja yetu yanakuwa salama na yasiweze kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Bajeti ya TARURA kwa mwaka huu wa fedha tuna jumla ya shilingi bilioni 1.1. Maana yake tunapata fedha kwenye vyanzo vitatu. Kwanza kuna mfuko mkuu wa serikali kwa maana ya Consolidated Fund ambapo tunapata fedha za jimbo shilingi milioni 500. Thereafter tuna shilingi bilioni 1 ambayo inatokana na tozo ya mafuta.
Lakini pia tuna fedha za maintenance kwa maana ya matengenezo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunapata bajeti ya bilioni 2.1 ambayo kimsingi ni ongezeko kubwa kutoka huko tulikokuwa, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na bajeti ndogo sana ya barabara kulinganisha na mtandao tulionao.
Hali ya barabara sasa hivi naona kama imeshakuwa ni nzuri, kwa sababu tofauti na mwanzo ilikuwa barabara mbovu mbovu, yani shida zaidi, maana hapo usafiri ulikuwa ni wa shida kufuatana na barabara. Kwa mfano kama sasa hivi masika ya mvua sasa hivi, na maana ilikuwa changamoto, ilikuwa ni mbaya jinsi ya usafiri, ni maana ni wa shida. Pikipiki yenyewe nauli kubwa, labda kwa sasa hivi kidogo nauli itapungua, na sisi kwanza tunashukuru sana kwa sababu sasa barabara imeshakuwa nzuri kwetu.
Barabara iko vizuri. Kwa mvua ikinyesha, na maana matope yanakuwa mengi sana, gari zinapita kwa usumbufu mpaka kuja kufika maeneo hata ya mnadani mpaka kuelekea Mbuyuni huko. Ilikuwa tope nyingi sana. Kwa hiyo sasa hizi kidogo walivyoweka, wameweka mchanga hii kidogo, sasa hizi walivyoshindilia barabara hali ni nzuri. Serikali naishukuru kwa kuweka mkono wake kwa kutengenezea hii barabara. Ombi letu tunaomba tu watumalizie hizi kwenye awamu hizi zilizobaki za makarafati, ila gari ziweke zinapita bila usumbufu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.